Leo hii nimeona katika ile Facebook ya Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee anaitwa Jeremiah Kioni akiweza kutishia ya kwamba katika eneo la Ol Kalou ya kwamba chama cha DCP hakistahili kuweka candidate mahali pale. Ningependa kumwambia huyu Deputy Party Leader wa Jubilee Jeremiah Kioni, tafadhali tafadhali uache kutukosea heshima. Kwa sababu wewe tu Kioni, wewe Kioni tu Jeremiah Kioni, ndio nakumbuka miezi michache iliyopita wewe ulikuwa na tukejeli hapa mjini Nakuru wakati mlikuwa mnakuja kufungua maofisi, wakati mlikuwa na Dr. Fred Matiang'i, mkasema kwamba sisi kama DCP tunasikiza mapepo kule kwa ground, tunasikiza mapepo. Mimi ningependa kumwambia Jeremiah Kioni ya kwamba hatujasahau hata siku ile ambayo kulikuwa na memorial service kule Ol Kalou, wakati ambapo Rais William Ruto alikuja mahali pale na akapatiwa injection na party leader wetu Rigathi Gachagua akapatiwa injection na Methu. Hawakuwa mahali pale, hatukuwa na Jubilee mahali pale. Na pia hatujasahau ya kwamba wakati ambapo walienda kule mazishi kule katika sehemu ya Limuru, huyu tu Jeremiah Kioni, huyu mmoja, huyu Jeremiah Kioni ndio yule ambaye alienda kusema kwamba chama chetu cha DCP, party leader wetu na Senator Methu walikosa heshima kwa memorial service. Sisi kama DCP tunakumbuka ya kwamba katika eneo la Narok Town by election tulikuwa na candidate wetu mahali pale, Douglas Masikonde, ambaye wakati ule tulikuwa pia tumewaomba wale ambao ni candidates katika vyama vingine ambavyo tuko katika alternative government wasiweke candidate wao, lakini tunaona kwamba Jubilee bado mlienda pale mkaweka yule mtu alikuwa anaitwa Kudate, na sisi mwishowe kama chama cha DCP tulipata kura 6,007. Douglas alikuwa anaitwa Douglas Masikonde alipata 6007. Tukaona kwamba yule ambaye alikuwa wa namba 2 alikuwa ni yule wa UDA, alikuwa anaitwa Kudate, sorry, alipata kura 4,000, na yule ambaye alikuwa ule wa Jubilee Kaputa alipata kura 800, kumaanisha kwamba chama kile ambacho ni maarufu katika Mount Kenya, katika maeneo ya Narok, ni chama cha DCP. Mimi ningependa kumwambia Jeremiah Kioni ya kwamba hata katika by election ya Isiolo, sijasahau kule Isiolo mliweza kusimamisha candidate wa MP, lakini bado hamkupata hiyo kiti. Sisi kama DCP kule katika Mbeere North hatukusimamisha candidate yote, tuliwachia chama cha Democratic Party kisimamishe mtu na baadaye hawakupata kiti. Ningependa kusema kwamba katika Ol Kalou tunaenda kupata mbunge wa kwanza wa DCP, chama cha kusikiza ground. Na hii nafasi tumepatiwa kama DCP hatutaipoteza, kwa sababu kuanzia all the counties za Mount Kenya, all the counties za Mount Kenya ni DCP stronghold. Hata tujasahau rais wetu mstaafu, the fourth president Uhuru Kenyatta, alipokuwa anazungumza kwa mahali fulani hivi karibuni wakiwa na Rigathi Gachagua, aliambia watu wa Mount Kenya, hata mimi kama Uhuru Kenyatta ninasikiza ground, hata mimi kama Uhuru Kenyatta nasikiza ground. Kwa hivyo kama Uhuru Kenyatta party leader wa Jubilee anasikiza ground, Uhuru alisema anasikiza ground, anasikiza ground. Wewe Jeremiah Kioni, wewe ni nani kujaribu kutuonya sisi kama DCP tusiweke candidate Ol Kalou? Ol Kalou tunakuja na huyo hapo Ol Kalou tutapata mbunge wa DCP, na sisi hatuna anything to apologize for because DCP ndio chama cha Mount Kenya, chama cha Nakuru County, chama cha Masai Land, na ni chama ambacho kitachukua viti vingi, hata hii ya Emurua Dikirr, hiyo ni yetu kama DCP. Asanteni.